Hatuamini kwamba sisi ni bora, hatuamini kwamba Mtanzania mwenzangu ni bora kuliko mtu yeyote wa nchi nyingine.
Yes.
Tunajichukulia poa. Sasa tumefika pale kwenye boardroom, hatujafungua hata laptop. Basi kiongozi akatoka, unajua sisi tuna mbunifu wetu hapa anatoka South, mtamweza? Kizazi hichi kwa bahati mbaya unaweza ukaingia SGR safari ya Dar to Dodoma usiongee na jirani yako mpaka unafika, unaelewa.
Headphone nyingi.
Kumbe ulikaa pembeni mkurugenzi wa NSSF.
Yo, what's poppin' everybody? Mambo vipi? Yeah, ni time nyingine tena ya Ghettopodcast. Tumekutana kama hivi na leo ni siku special kwa sababu niko na moja kati ya kijana ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye sekta ya ubunifu na designing nchini Tanzania. Branding pia ni eneo la muhimu sana la kuzingatia. AFIKI ameshiriki kufanya designing za jezi nyingi sana za timu ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu Tanzania bara. Au sio bana? Hapo unavyoniona nimevaa hii jezi ni ya Mtibwa Sugar hii. Sawa, hii ni Mtibwa Sugar. Lakini pia AFIKI ameshiriki kudesign baadhi ya jezi za timu ya Yanga. Sio tu Yanga peke yake, klabu ya Simba. Sio tu Simba peke yake, jezi za Taifa Stars ambazo tunaona watu wamevaa, wamependeza, wamedrip, lakini AFIKI ndo yuko nyuma kwenye hiyo designing. Lakini pia AFIKI aliweza kutengeneza ile inaitwaje ile ambayo kama kitenge hivi.
Yeah, kilikuwa kitenge kile.
Kilikuwa ni kitenge maalumu kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kilikuwa ni kitenge.
So unaweza kuona jinsi gani ambavyo leo Ghetto tuko na mtu ambaye ni heavyweight kabisa, lakini alokia hapendi mambo mengi wala nini. AFIKI, mambo vipi?
Bwana, alhamdulillah ndugu yangu.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu niko salama kabisa. I am very happy to be here.
Karibu sana mwanangu Magetoni.
Hongereni sana.
Asante.
Geto limetulia kabisa.
Geto limetulia.
Limetulia kabisa.
Kwa nini uliamua kuweka kazi yako mbele zaidi pengine kuliko wewe binafsi?
Nafikiri ni nature yangu mimi mwenyewe nilivyo.
Yeah.
Na thamini sana matokeo kuliko muonekano wa kwanza.
Okay.
Lakini ni muumini sana wa system. Kuna kitabu kinaitwa Atomic Habits.
Yeah.
Ukikisoma kinakuonyesha ni jinsi gani ni muhimu kuwa na taasisi bora kuliko kuwa na strong personalities. Kwa ukizungumzia strong personalities, unazungumzia sasa tuna viongozi hodari, lakini tuna mifumo ambayo sio hodari.
Sio hodari.
Kwa kesho na kesho kutwa kiongozi akiondoka, basi unakuta na taasisi nayo inapata changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni muumini sana wa kutanguliza kwanza system iweze kuwa imara zaidi kuliko mimi kuwa imara zaidi.
Very true. Okay.
Yes.
Sasa tunakufahamu kama AFIKI, lakini jina lako halisi?
Ndio. Ndio. Mimi naitwa Theobald Philemon Cosmas Mwakyusa. Ni Mwaisa kabisa.
Mwaisa, Mbeya, Mbeya is in the building.
Kabisa yani.
Mbeya City is in the building.
Kyela kabisa. Mwaisa kabisa.
Unatoka sehemu yenye mchele mwingi.
Mpunga kabisa. Ngano hapana.
AFIKI kajaje?
AFIKI ilikuwa introduced na tulikuwa founders watatu, mimi pamoja na ndugu yangu Nadhir pamoja na ndugu yangu Kastori, lakini pia tulikuwa tuna mdogo wetu anaitwa Jacob, may his soul rest in peace.
Okay. Okay. Yeah. Oh.
Ilikuwa ni concept ya kwamba brothers watatu ambao wanne ambao wamekutana wanafikiana kwa jambo moja ya kwamba mimi na provide services kwako, then wewe kama mteja una provide back kwa aina yoyote ya transaction unataka kutulipa. Kwa kiujumla AFIKI ni maafikiano.
Ni maafikiano.
Tumekubaliana, wewe umekubali kazi yetu na sisi tumekubali wewe kama mteja wetu.
Bana, unaafiki hili swala? Haya, naafiki, naafikiana.
Unaafikiana na ubunifu, umeupenda, ndio maana ya AFIKI. Kwa hiyo ni maafikiano. Na ndio maana tuna logo yetu ya AFIKI, lakini pia tuna icon yetu ambayo ni kama shaking hands.
Yes.
Itakuja kutambulika baadaye tena. Yes.
Okay.
Ndio.
Bana, noma kabisa.
Kabisa.
Wewe ulijifunzia wapi design?
Mimi nimesomea designing UCSI University kwa Malaysia.
Okay. Okay.
Nimesomea fashion designing and branding kabisa as a major degree.
Oh.
Yes.
Uliamua kuchagua hiyo nani?
So I'm a certified fashion designer.
Okay.
Tangia after form 1 nikawa interested sana na mavazi, how somebody looks mbele ya audience, kwa sababu anasemaga kitu cha kwanza kinachozungumza kabla hujatamka ni muonekano wako.
Yeah. Of course, yeah.
Kwa hiyo nikawa very interested, na nakumbuka kipindi kile kulikuwa kuna wimbi kubwa sana la fashion, kulikuwa kuna Miss Tanzania, kulikuwa kuna Swahili Fashion Weeks mbalimbali, unaelewa, na tulikuwa tuna madesigners mbalimbali ambao walikuwa wana impact hiyo kwenye jamii.
Yes.
Kwa nakumbuka baada ya form 1 kuingia form 1 nilisoma Uhuru Seminari, lakini nikawa very passionate kujua nini what's behind ili vazi, mpaka mtu anavaa, mpaka mteja anaenda ananunua hii nguo, ni kwa nini anainunua na kwa nini anaichagua.
Yeah. Yeah.
That's when nika grow interest ya kuwa fashion designer.
Okay.
Yes.
Noma sana.
Ndio.
Na before kuja Bongo, kuna brands zingine kubwa ambazo maybe ushawahi kushiriki kwenye designs ambazo watu pengine hawajui?
Hapana, mimi fresh from kwa sababu ukichukua hizo major fashion designing ule mwaka wa 4 unapelekwa kwenye different fields za kuifanyia kazi, za kufanya kazi maeneo mbalimbali.
Okay.
Kwa nakumbuka kampuni ambayo nilipelekwa kufanya nao kazi ilikuwa ni Zara ya upande wa kule, lakini ni kama field tu kwamba unajifunza jinsi ambavyo wanafanya biashara yao.
Okay.
Lakini nilivyokuja straight back, nilivyokuja Bongo nilifanya kazi na brand mbalimbali ambazo ni local za hapa, lakini sikuchukua muda mrefu kabla ya kuformulate kampuni yetu na founders wengine.
Okay. Noma sana.
Yes.
Maisha ya Malaysia vipi yalikuwaje? Maisha ya kigetogeto ya Malaysia. Kwa sababu kule ulikuwa uko school mzee.
Yeah, maisha ya chuo soma rahisi. Soma rahisi, soma rahisi kwa sababu term ya fashion inaweza kazungumzika kama ni term rahisi. Lakini unaposomea fashion kumbuka wewe hapo ndo mtu ambaye unatengeneza concepts, wewe hapo ndo unaenda kutafuta vitambaa, unafanya fabric research, wewe hapo ndo unaenda unashona hilo vazi.
Yeah.
Kwa sasa imagine wewe mtu mmoja unafanya collection ya labda pisi 10.
10.
Kwa hiyo unaanza kuzisketch, unaenda unazifanyia mood, unaanza na mood board kwanza, unazisketch, unaenda unafanya fabric research kwenye masoko, ukitoka hapo unaanza kuja kushona pisi moja moja.
Yeah.
Kwa tuseme leo hii unavyoona mafundi suti anakupigisha Kiswahili, bwana nguo yako utaifuata Jumamosi afu inachukua wiki 3.
Bana.
Sasa imagine unapewa time limit, labda unatakiwa ufanye collection ya pisi 10. Alafu uje uzi showcase.
Bana.
Alafu hapo ni mchanganyiko wa nguo za kiume, nguo za kike, nguo za watoto, nguo za evening wear, magauni. Kwa kwenye huo mchakato wa miaka 4 ambao unasomea unakuwa fundi kabisa.
Yeah. I say.
Ndio maana watu wengi wakishamaliza kusoma hawapendi kuja kufanya tailoring na hawapendi kuwa mafundi, kwa sababu it's very hectic kuwa fundi.
Kwa fundi.
Ndio maana mafundi Juma akikwambia bwana Jumatatu muongezee siku 4 mbele, kwa sababu ni kazi fulani ambayo iko very very exhausting.
Noma sana. Au unakuta fundi unamletea umeshamletea umemletea nguo kwa ajili ya kuishona na nini, alafu ila umemletea baadaye anakuja anakukumbusha hivi ulimwambia bana nitengenezee suruali labda kwa mfano, anakukumbusha hivi ilikuwa ni shati au mkoti.
Ndio. Yeah. Kwa sababu anachanganya vipimo, anachanganya wateja kibao. Kwa hiyo ni practical, ni more practical, kwa sababu kwenye concept huku ndo creativity inapotokea.
Noma sana. Yeah. Yeah.
Lakini creativity hai make sense kama watu hawataona end product.
Of course.
Kwa watu wanapoona hii bwana end product, bwana vazi ndo hili, ndo watu wanajua kabisa huyu ni mbunifu mzuri.
Yeah. Yeah. Maisha yako ya kigetogeto ulivyokuwa kule Malaysia ilikuwaje? Yaani zipi ni moments ambazo ni the best kwako kwenye maisha ya ghetto wakati uko Malaysia?
Dame moments kali sana ni cultural.
Okay.
Wanakwambia mguu wa kutoka umebarikiwa, eh? Moments ni cultural. Unakutana na watu wa Syria, unakutana na watu wa Ukraine, unakutana na watu wa Oman, unakutana na watu wa Nigeria, unaelewa?
Yeah.
Kwa unapata lile funzo la maisha kwamba unajua unaweza kukaa na mtu wewe nchini kwako kuna amani, alafu unakaa na mtu kumbe jana yake imepigwa bomu Syria huko, unaelewa?
Yeah. Yes. Bana, kwe.
Kwa hiyo it humbles you, lakini alikuwa maisha very funny, very funny, lakini very challenging, lakini ni maisha fulani yana amani sana, kwa sababu mna live kama brothers.
Hapo mna live kwenye zile condominium zile, yani kama flat moja labda flat 30.
Okay.
Kwa mnakutana labda floor ya juu wote mnajuana. Mnakutana kwenye siku ya kuangalia mpira pamoja. Labda mnacheza zile games, video games pamoja. Kwa ilikuwa ni maisha fulani ambayo hujihisi mpweke. Una learn new cultures, new food.
Yeah.
Unajua, na unaangalia dunia kwenye mlango mwingine kabisa.
Engo kabisa.
Yes.
Misosi vipi? Kuna msosi gani ambao ulikuwa ni your favorite wakati uko Malaysia?
Ah, Malaysia bwana, ile favorite food yangu ile, kulikuwa kuna Wapakistani wanapika fried rice bwana.
Wakati uko ghetto yani.
Na mikate yao inaitwa paratha.
Acha.
Kama chapati fulani hivi lakini imekauka.
Mkate.
Unaelewa, kwenye hizi filamu za Yesu unaiona ile mikate.
Ah, ile mikate.
Unaziona. Kwa hiyo zile ndo zilikuwa favorite food yangu, lakini ndo hizo hizo mandi, sababu unajua Malaysia kidogo culture yao na Waarabu sio haijatofautiana sana, au Wachina haijatofautiana sana.
Yeah.
Yes, kabisa.
Okay. No no. Safari ikaanza kuitengeneza AFIKI kuwa one of the best brand kubwa sasa hivi Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Naam. Naam. Ndio.
Ilikuwa ina ugumu kiasi gani kwenye kutengeneza brand na mlianzaje?
AFIKI tulianza kama freelancers, unaelewa, kabla kampuni ya kuanzishwa tulikuwa tunafanyia ubunifu watu mbalimbali.
Okay. Yeah.
Kwa tulikuwa tunauza ile intellectual property.
Okay.
Unakuja labda una project yako, tunakuuzia sisi intellectual property yetu, tunafanya kama consultancy.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukagundua kwamba kuna tatizo kidogo ambalo mataasisi wanayapitia. Kuna taasisi ambazo hazina uchumi mkubwa wa kuweza kufanya marketing ya kutosha ili waweze kuwa na competitive advantage, lakini wanataka kuwa na product bora.
Yeah.
Kwa sababu na sisi tutatengeneza kampuni ambayo ni AFIKI, itarahisisha lugha ya mawasiliano ya kwa nini nikienda supermarket nikikutana na maji for example ya kampuni A na nikakutana na maji ya kampuni B, lakini yako kwenye price moja, nitachagua kampuni B.
Yeah. Okay.
Ni kwa sababu labda branding ya muonekano wa ile product. Kwa sisi pale ndo tunaenda tuna simplify wewe kwa bajeti yako yoyote uwe una competitive market, una competitive advantage kwenye soko la monopolies.
Okay.
Yani kwamba leo hii unataka kuingia kwenye biashara ya maji, huwezi kucompete na the best guys kwa kusema kwamba utafanya marketing ya kutosha, utalipa influencers wa kutosha.
Yeah.
Lakini unaweza ukaja AFIKI tukakufanyia branding ya bidhaa yako na jinsi ambavyo bidhaa yako utaiwasilisha kwa wateja, watu wakavutiwa na bidhaa yako hata kama kampuni yako ni changa.
Okay.
Kwa tuligundua kuna hiyo gap kwamba bwana, tunafanyaje watu ambao hawana hiyo budget ya kucompete kwenye market, basi tuwabunie kitu ambacho kilicho bora.
Yeah.
Ndio maana ndani ya AFIKI tunafanya product designs. Sisi tuna kampuni za maji, za energy drink ambazo tumefanya nazo kazi.
Yeah. Okay.
Tunafanya logos, unaelewa. Kama hapo ulizungumzia vitenge, kwa tunafanya 360.
Vitenge.
Sisi tuko hapa kukuboresha product yako hata kama huna budget ya marketing, lakini mvutie mteja akuchague wewe na asichague mtu mwingine. Yes, ndio maana tukaanzisha AFIKI.
Yeah.
Kwa mwanzo ilikuwa ni kitu kigumu kidogo, kwa sababu mabadiliko yote hayaji kwa haraka.
Okay.
Unajua mtu anakuuliza sasa mimi nikulipe hela zote hizi just for a concept.
Yeah.
Unaelewa?
Unauza concept tu mtu anaona.
Unauza tu concept, kwani usinifanyie vitu vyote?
Yeah.
Unaelewa? Lakini tukasema bwana, tunahitaji tu mlango mmoja ambao utafunguka. Na mlango huo ndo ulikuja kupitia jezi za Taifa Stars za mazoezi na traveling.
Okay. Okay.
Unaelewa?
Mlipataje hiyo deal?
Ile deal bana, tulivyotoka kwenye freelancing za kufanyia hizi klabu kubwa, yupo anko wangu ambaye alikuwa anafahamiana na Mr.
Yeah.
Sunderland.
Okay.
Kuna kumbuka alimpigia simu, bwana, mimi nasikia unalalamika kila siku kuhusu ubunifu wako.
Yeah.
Mimi bwana, na ndugu yangu na mtoto wangu hapa ndo anaanza kujitafuta, naweza nikakutanisha naye mkafanya pamoja kazi.
Yeah.
Kwa nakumbuka siku ya kwanza naongea naye, mtu poa sana, mtu very humble.
Yeah.
Akanikaribisha ofisini kwake Kariakoo, tukapiga story mbili tatu. Tunajua wazee bora unaweza? Unaelewa?
Bana, nakupa hii kazi.
Nakupa utaweza, unaelewa? Yaani tukapewa. Nakumbuka ndo tukafanya zile jezi za kusafiria na za mazoezi za timu ya taifa, ambao concept ilikuwa ni jiwe la Tanzanite.
Za Taifa Stars. Okay.
Unaweza kuona zile za blues na kama vinyota vinyota hivi, unaelewa?
Yeah.
So zile za mechi sisi hatukufanya.
Okay.
Tulifanya zile za mazoezi na za kusafiri. Yes.
So mkaanzia pale.
Ndo tukaanzia pale. Then imani ile ikajengeka paka kwenye kazi ya Simba.
Okay.
Yes.
Ah, ukapata kazi ya Simba ilikuwa ni kwenye kupitia Sunderland.
Kupitia Sunderland. Kupitia Sunderland alipokuwa mzabuni mkuu wa kuwadhamini na kuwafanyia manufacturing Simba, then ndo tukafanya naye kazi kwenye Simba Sports Club kwa mwaka mmoja.
Wow. Na kwenye jezi za club ya Yanga umehusika sometimes kwenye kufanya baadhi ya designs.
Ndio. Ni kweli. Tumehusika mimi na ndugu yangu anaitwa Nadhir.
Okay.
Yes, kwa kupitia kampuni ya Sheria Ngoi. Tulifanya kuanzia ile jezi ilikuwa inaitwaga watu watu.
Mawe watu watu.
Unaelewa, tulikuja na ile concept kwamba miaka 4 wananchi walikuwa hawajapata ubingwa. Unaelewa, lakini sasa hivi tuna udhamini wa kama GSM.
GSM.
Kwa hiyo hawa mafans wanagather pamoja to victory.
Yes.
Ndio maana watu tulivyowachora walikuwa wanachorwa kama wanagather to one direction. Kwa hiyo wanagather to victory.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa optimistic, wanasema bwana, mwaka huu tunaenda kushinda haya makombe. Ndio maana tulichora wale wananchi wanagather into one direction.
Okay.
Kwa hiyo ndo tukaja na zile concept.
Yeah. Wow.
Tulipotoka hapo tukaja na concept za ma legends.
Yeah.
Unajua, just kuonyesha tu ile heritage ya club kwamba tunawathamini watu ambao wameyafanyia makubwa.
Yeah.
Tukaja na zile signature za watu, signature za ma legend zikawa printed, zilikuwa jezi nyeusi zile unazikumbuka za Yanga.
Okay. Za Yanga.
Yes.
Ilikuwa ni msimu gani vile?
2021 tulifanya, no, 2021 tulifanya na 2022, 2023 ndio tulifanya.
Okay.
Yes, kwa jezi za Yanga sisi tulifanya kwa miaka 3, then tukaanzisha kampuni yetu, then tukafanya tena na Yanga.
Ipi ni design ambayo ushawahi kuitengeneza ambayo haukutarajia kama ingeweza ili au kutarajia kama ingeweza kuwa ni designing ambayo imependwa na watu wengi sana? Ilikuwa ni jezi ya timu gani au ilikuwa ni design ya kwenye brand gani?
Da, kusema ukweli mimi kwa sababu sisi tuna invest sana kwenye content. And tuna invest nguo iwe souvenir.
Okay.
Ndio maana sisi chochote tunachokibuni akiwi general, tunabuni tukiwa tunamaanisha.
Okay.
Kwa hiyo tunaamini kwamba watu 10 mnaweza mkakipenda au watu wawili mkakipenda. Mimi kwangu mimi namaanisha watu wawili wana maana pia. Unaelewa? Kwa zote ambazo tulizidesign, kusema ukweli moyoni mwangu nilikuwa najua kabisa itahit kwa sababu tulikuja kutransform market.
Yeah.
Zamani ushindani wa mpira ulikuwa unafanyika ndani ya dakika 90.
Yeah, true.
Lakini baada ya sisi kuingia, ushindani wa mpira sasa ukawa hata nje.
Kwenye jezi kaja.
Yes, unaelewa kabisa.
Timu gani ni jezi kali na nini?
Ndio maana mwaka 21, mwaka 2021 unazungumzia jezi ya watu watu, ni kwamba mtu aliyenunua ile alijifeel ni part wa ile club.
Yeah.
Bwana, mimi mwananchi nimechorwa, umeona nimechorwa.
Yeah.
Au unavyozungumzia ile jezi ya signature ambayo tuliifanya, legend anajifeel kwamba bwana, mimi mwaka 90 nilikuwa naichezea hii team, jina langu limechorwa hapa.
Yeah.
Kwa kwetu sisi tuliona zote ni hit, lakini kusema kweli Mtibwa pia imetu surprise.
Yeah, Mtibwa.
Na haijatu surprise kwa sababu ya jezi, bali kwa sababu ya product imetembea sana kuliko ukubwa ambao klabu unayo kwenye mpira wa Tanzania.
Yeah.
Ni ma legend, ni magwiji ambao wamefanya vizuri kwa muda mrefu kwenye mpira wa Tanzania, lakini watu wanavutiwa sana.
Kabisa.
Mtu anaweza asijue hata mchezaji mmoja wa Mtibwa, lakini akasema mimi nataka ninunue hii, unaelewa, jezi ya Mtibwa Sugar.
Kabisa. Jezi ya Mtibwa Sugar.
Kwa hiyo Mtibwa nayo imekuwa ni surprise kwetu kuona kwamba Watanzania sasa hivi wanapenda bidhaa, hahitaji kuisupport Mtibwa lakini ataivaa, unaelewa.
Nice. Yeah. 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 Nini ambacho kinatengeneza uniqueness ya AFIKI kwenye market?
Market ndio hicho kwamba hatuuzi bidhaa, tunauza hadithi,
Okay.
unaelewa. Yaani kila mtu anaweza kaja na bidhaa yake, unaelewa, lakini sisi tunakufanya ni kwa nini ununue, unaelewa, kwa lugha nyepesi ile
Ambao unaweza ukaielewa kwa urahisi.
ukaielewa kwa urahisi na ukajua kabisa bwana, mimi kweli naafikiana na hawa watu.
Ni sahihi kabisa.
Yes, kabisa. Yeah, kabisa. Yes.
Hongereni sana bana, kazi nzuri.
Tunamshukuru Mungu, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua. Okay, nataka tuzungumze pia kuhusiana na issue ya ushindani kwenye vilabu vyetu, kwa sababu wewe upo kwenye industry ya designing.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukatuambia ushindani unauonaje so far sasa hivi kwenye market, especially in terms of branding na vitu kama hivyo?
Ushindani ni mkubwa kwenye engo ya kwamba mpira wetu bado uko dominated na hizi klabu mbili, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo bidhaa nyingi zinanunulika kwa hisia, unaelewa? Zipo bidhaa ambazo ni bora, lakini bidhaa nyingi ziko attached sana na mapenzi ya huyo mtu kwa hiyo timu.
Kabisa. Kwa hiyo timu.
Kwa hiyo hiyo inafanya hata hizi timu ambazo ni za kawaida zinabidi ziende extra farther au extra mile kujimarket na kuja na bidhaa sokoni.
Yeah.
Sasa kwa namna moja ama nyingine inakuwa changamoto kwa sababu ya nguvu ya kiuchumi ya hizi timu, lakini nachomshukuru Mungu kuna hili wimbi ya generation mpya ambayo inatambua kwamba hii product ni nzuri na nahitaji kuinunua.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kutokana na kwamba sisi sasa hivi tumeona mwamko wa watu wengi kuzi purchase hizi jezi, tunajua kabisa in 3 years tunaongelea vitu vingine kabisa. In 3 years haitahusika tena kuhusu ukubwa wa club.
Kabisa.
In 3 years inaweza kuhusika kwamba ubora wa hii bidhaa unasemaje.
Imani zikoje especially kwa viongozi kwenye hizi club, kwa sababu kwa vijana kama nyinyi mnapata nafasi, au sio?
Ndio.
Ukiangalia mtu unakutana na mshua amekaa pale club fulani, anakuona wewe kijana unataka kuniambiaje? Yani unakujaje na design zako za hadithi afu nikakuelewa? Si unaelewa zile?
Yes.
Ilikuwaje? Mapokeo yalikuwa vipi? Walielewa yani kwamba okay sawa, au kulikuwa kuna kaugumu fulani ambalo mlikuwa mnakapata?
Bala, mimi nakumbuka kazi ya kwanza, sitataja jina wala nini. Sasa tumefika pale kwenye boardroom hatujafungua hata laptop. Basi kiongozi akatoka, unajua sisi tuna mbunifu wetu hapa anatoka South. Mtamweza? Unaelewa? Hiyo ndo punch ya kwanza wanapigwa kwanza hiyo.
Jamani, hata salamu mshua.
Sasa hata salamu sasa ukiangalia na nini? Lakini yote ni kutujenga kwamba mfumo ndo hivyo.
Yeah.
Unabidi ufanye mara mbili zaidi.
Yeah.
Kwa sababu shift yote ya generation sio rahisi. Na huwezi kulaumu watu kutokana na kwamba hivyo ndio ambavyo wao walikulia na ili work fine tu, kwamba timu ziliendeshwa na mapato ya ndani ya uwanja na miaka yote ikawa okay.
Yeah. Yes. Kabisa.
Unaelewa? Sasa kuna hii transformation ya kwamba timu sasa hivi inaweza zikaendeshwa kwa mapato ya nje ya uwanja, including wanasajili wanachama, including wanauza jezi, na lazima uwe okay. Kwa lazima ukutane, kwa sababu huwezi ukaenda kwenye boardroom tukakukubalia, kwa sababu kazi ya sanaa ni individual, yani wanasemaga ni perception ya consumer, mtizamo wa mlaji.
True. Of course. Yeah.
Siwezi nikakuforce upende jezi hii akatoe kwako wewe unaipenda, unaona jezi hii ndio the best.
Ndo the best. Yeah.
Kwa hiyo lazima tuelewe, lakini unapokuja na kitu kizuri na ukakitetea na ukaambia jamani, hii ni more than bidhaa, hii itaenda pia kuwa brand nyie kama taasisi, then mfanyabiashara yoyote ambaye ana deal na numbers anajua kabisa hiki kitamuingizia zaidi, aweze akakupinga, aweze akakupinga.
Yeah. Oh, yeah.
Na hata kama akikupinga, basi ni njia moja wapo Mwenyezi Mungu kukutengenezea njia nyingine.
Njia nyingine. Of course.
Ndio.
In terms of branding kwenye hizi timu zetu, kwenye timu zetu, lakini pia kwenye industry nzima ya soka Tanzania, unaona kuna kitu gani ambacho kina miss na tunapaswa maybe kuweza kukifanyia kazi na kikaweza kuifanya soka letu likawa kubwa zaidi kwenye maeneo yote hayo, maeneo ya branding, maeneo ya ndani ya uwanja na eneo jingine kwa ajili ya mchele?
Ndio. Ndio. Nafikiri kitu kinacho miss ni consistency. Tuna vipindi consistency kwanza, lakini pia identity. Timu zetu hazijawekeza sana kwenye kuelezea identity yao.
Yeah. Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Leo hii unaitegemea KMC ijielezee kama Paris inavyojielezea na PSG.
Yes.
Unaelewa?
Huh?
Imfanye mwana Kinondoni yoyote ambaye yuko Kinondoni asimalize msimu bila kwenda kuiangalia KMC.
Team. Yeah.
Unaelewa? Okay, watu watasema of course unahitaji matokeo mazuri, unahitaji wachezaji wazuri.
Yeah.
Lakini kuna timu inaitwa Como iko Italy. Unaelewa? Ambayo iko under Cesc Fabregas.
Yeah.
Unaona wanafanya partnership na brands za Marekani.
Yes.
Unaelewa, wanafanya fashion festivals. Yaani hile inamuandaa Generation mpya ambaye hapendi hata mpira, basi atakuja kuangalia msanii akiperform.
Yes. Yeah.
Unaelewa? Imagine kwenye kila half time ya KMC unamwona Baba Meja Kunta ana perform pale Singeli.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Unakuwa tayari unawateka wale watu ambao hata hawapendi mpira, pia wanakuja kwenye half time show kama Super Bowl, wanakuja kuangalia performance ya msanii.
Yeah. Yes. Performance. Ah, pengine hata waangalie hiyo mpira wenyewe.
Endelea. Lazima atokee mtu wa kuzielezea hizi klabu zetu, na kama tutafanya wenyewe tutazidi kulalamika kwamba mauzo ya getini labda ni madogo, tutazidi kulalamika bwana tupate support, tutazidi kuona kwamba jezi ni fahari kuuza jezi.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm.
Zipo timu ambazo haziuzi jezi sasa hivi, lakini zipo timu ambazo zimeona kwamba kuna mwamko mkubwa wa kuingia sponsorship deals na watu mbalimbali wakafanya biashara hiyo.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni consistency na identity na kuona umuhimu wa kujielezea na kuwekeza katika vitu nje ya zile dakika 90 ili kuweza kuingiza kipato hizi timu zetu.
Mm. Very true.
Lakini tutafika huko.
Of course, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Yes, kabisa tutafika huko, tutafika huko. Tutafika huko.
Kwani uliamua kuchagua eneo la sports zaidi kwenye kufanya designing za?
Ilikuwa nafikiri haikuwa strategic, eh?
Okay.
Haikuwa strategic kabisa.
Eh.
Nakwambia haikuwa strategic kabisa. Kama ninavyokuambia AFIKI ni 360.
Acha bana. Yeah.
AFIKI tunafanya vitu vingi sana. Tunafanya branding ya kila namna.
Mm.
Tunafanya hadi motion graphics.
Okay.
Na tunafanya hadi documentaries, unaelewa?
Mm.
Lakini ndio hiyo sasa, the first gig ilikuja kupitia mlango wa Taifa Stars.
Taifa Stars, yeah.
Kwa hiyo kitu cha kwanza tulicho ki air out kwenye tovuti zetu ilikuwa kazi hiyo,
Mm. Ya Taifa Stars.
ngazi ya Taifa Stars.
Yeah.
Kwa hiyo ikatufanya sisi, nilikuwa namsikiliza mtu mmoja hata Chris Du, anakuambia huhitaji kufanya kitu kimoja kikahit afu ukahamia kwenye kitu kingine.
Mm. Mm.
Kwa nini usikifanye hicho kilicho hit ukifanya mara 9 au mara 10? Kwamba si umeachia nyimbo, achia na video, achia na remix, unaelewa?
Mm. Yes. Mm.
Itengeneze story hiyo nyimbo, unaelewa?
Yeah. Mm.
Ifanyie documentary hiyo nyimbo, ifanyie clothing merchandise hiyo nyimbo, and that's how you be successful.
Mm.
Kwa unaachia nyimbo, kesho unataka kuanze kufanya vitu vingine, ukaanza kufanya vitu vingine, unaelewa?
Ngoma nyingine.
Leo ukiangalia Billie Jean ya Michael Jackson na remix almost 50 million, unaelewa?
Yeah, true. Mm.
Kama umeona Rayvanny alivyo monopolize ile Tetema, unaelewa?
Mm.
Kile ni kitu kizuri actually, na ndio kilichomfanya awe successful internationally, unaelewa?
Yeah. Of course.
Kwa sisi tukasema bwana, sports ndio kitu ambacho tumeki air out sasa hivi, then this is our strong base, unaelewa?
Mm.
Kwenye sports unaweza kufanya vitu vingi sana.
Yeah. Mm.
Watu wanaenda marathon sasa hivi kuliko wanavyoenda bar.
Sahihi.
It's a lifestyle, unaelewa?
Yeah.
Mtu ana feel good na kukimbia ni addiction.
Yeah. Kabisa.
Yaani usipokimbia mzee, baada ya consistency ya siku 21
Mm. Ah.
unajisikia vibaya.
For real.
Lakini Afrika kama Afrika hatuna a global sports brand kama unavyozungumzia Nike, unavyozungumzia Adidas.
Mm. Mm.
Sasa ni kwa nini watu waje wapartner na Al Ahly wakati tunaweza tukapartner na AFIKI?
Yeah.
Unaelewa? Kwa nini watu waende wakapartner na Puma wakati tunaweza tukapartner na AFIKI?
Mm. Yeah.
Unaelewa? So there's so much you can do in sports.
Very true. Mm.
Kwa sababu kila mtu akipata stress anatafuta entertainment of sports.
Yeah. Big time.
So it's an essential, ni kitu cha muhimu na ni kitu cha msingi kwa maisha ya binadamu.
Of course.
Ndio maana tukajikuta kwamba lazima strong base yetu tuibase kwenye sports brand.
Mm. Mm.
Then zitakuja nyakati ambazo sasa tutaweza kufanya ile 360 na ku air out kwamba tunafanya vitu vyote hivi.
Yeah. Mm.
Yes.
Mm. Hiyo imekaa vizuri sana.
Ndio.
Juzi kati tulikuwa tunapiga story kuhusiana na issue ya namna ambavyo soka la bongo linavyopaswa ku endorse kwenye new talents.
Kabisa.
Umeona eh? Kwa mfano juzi kati nilikuwa niko South nikakutana na Nike, ni Nike, no. I think Nike, yeah.
Ndio.
Nike wametengeneza academy yao South Africa kwa lengo la kugroom wachezaji wadogo na kuwapa nafasi, baadaye wanakuja kuwa ambassador wakubwa wa brand zao.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio.
Unadhani sisi kwa nini hatufikie hapo?
Nike hawezi kwenda kuinvest sehemu ambazo hana franchises zake. Unaelewa? Yaani for ili Nike aje hapa lazima hata malls zetu hata 4 au 5 ziwe zina maduka ya Nike.
Eh, ya Nike.
Na hiyo inatokana na uthubutu.
Okay.
Lazima watu waende waka approach leseni za Nike ili waweze kuleta franchises zake za.
Yeah.
Sasa kupitia zile franchises ndo Nike wenyewe wanaona numbers. Kwa bwana, okay, kumbe Tanzania kuna revenue ya kutosha. Sasa hebu twende all in. Ushaonaga marketing wanaofanyaga Red Bull?
Yeah, Red Bull, yeah.
Red Bull ni energy drink, lakini unaweza kuona mtu anafanya skydiving, amepata sponsorship ya skydiving, unaelewa?
Yeah. Of course, yeah.
Ni kwa sababu kutokana na slogan yao wenyewe energy Red Bull kwamba we give you wings to be whatever you want to be, ukinywa kinywaji cha Red Bull, unaelewa?
Cha Red Bull, yeah.
Kwa ndio maana wanaenda all 360, wanaweza kufanya skydiving, wanaweza kufanya Formula 1, wanaweza kufanya kila kitu, wanaweza kuwa na klabu ya mpira yenyewe Leipzig, RB sio Salzburg, unaelewa?
Yeah.
Lakini uthubutu huu unatokana na culture, watu kuamini kwamba unaweza ukaja na authentic brand hapa na Watanzania wakanunua na kuvaa, kwa sababu Air Force original ni dola 60 mpaka 80, unaelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na sipo nguo hapa tunanunua counterfeit kwa bei hizo, lakini ni kwa sababu watu hawajaamua tu kuthubutu kuleta duka la Nike.
Kabisa.
Watakapofanya hivyo, Nike akaona revenues kwamba zinaonyesha na zinafanya kazi vizuri, then Nike wanakuja na invest more.
Yeah. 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 Very true. Una attract vipi market ya dunia? Yaani vitu gani ambavyo unafanya kwa ajili ya kuweza ku attract ile marketing ili imvutie zaidi mlaji wako?
Mlaji wangu kupitia project yetu ya kwanza ambao ni case study yetu ni Mtibwa.
Yeah.
Tulisema kuna namna ambavyo jezi zinatambulishwa nchini, unaelewa? Tunachukulia ni kitu fulani cha kawaida tu, unaelewa?
Yeah.
It's either mtakutana hotelini mtatambulisha jezi, which ni sawa, kwa sababu sometimes kama kitu kinafanya kazi hakuna haja ya kukidisrupt.
Yeah. Yeah.
Lakini sisi tunasema kwamba we'll tell a story ya mkoa wa Morogoro.
Okay.
Tutaikabidhi jezi maalum kwa ajili ya wananchi wa Morogoro, kwa sababu kule ndo ambapo fan base yetu ilipo.
Yeah.
Sasa mtu yeyote ambaye akija kwenye tovuti zetu akaona ni jinsi gani tuliweza kuitengeneza concept ya branding ya jezi za Mtibwa za mwaka huu, yeye mwenyewe binafsi ataamini kwamba tunaweza tukafanya hizo kwenye bidhaa yake.
Yeah.
Kwa ni lazima tulisema tuwe tuna product yetu, tusiishie kwenye intellectual property. Leo hii nikikueleza bwana nilifanya ubunifu wa Taifa Stars, wapo ambao watabisha, lakini nikikwambia nimefanya Mtibwa utakubali kwa sababu tayari na inaonekana, unaelewa?
Yeah. Of course.
Kwa sisi tulisema kwamba tutafanya 360 ya product yetu ya Mtibwa, kuanzia marketing, designing mpaka supply ya jezi kwa mteja.
Yeah.
Kwa ile case study, mtu yote ambaye atatembelea tovuti zetu ndio ambayo itamvutia kuweza kwenda kufanya na kazi na sisi.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa kuwa pia sisi ni startup, na kwanza tuna mwaka wa pili kwenye soko, tunajitahidi kwa bajeti tuliyokuwa nayo kuweza kuattend summit mbalimbali na kuweza kuapproach watu mbalimbali kwenye ma LinkedIn ili kuweza kufanya nao kazi.
Yes. Yeah.
Lakini mdogo mdogo tutafika.
Ah, mdogo mdogo.
Kabisa.
In terms of branding,
Ndio.
ulikuwa unazungumza, tulikuwa tunapiga story before tujaanza kufanya podcast kuhusiana na issue ya branding kwa wachezaji.
Ndio.
Kwa nasema imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa branding ya wachezaji.
Ndio. Ndio.
Wachezaji wetu kwenye branding zao inaonekana kama hebu subirini kwanza, sasa hivi tunadili na mtu tofauti na branding ya wachezaji wa nje wanavyokuwa wanaipata.
Ndio.
Ni namna ambavyo wachezaji wetu wenyewe wa Bongo wanavyojiweka in terms of branding, pengine ndo maana ile value yao wanayoipata kwenye soko la branding inakuwa ni ndogo sana.
Niko tofauti kidogo katika kulaumu wachezaji, kwa sababu leo hii unapita unaona labda picha ya Gabriel Jesus anapaka rangi mtaani, unaelewa?
Yeah. Yes.
Lakini leo hii ni ambassador wa Nike. Sio kama Jesus ana akili kuliko watu wote, lakini the team behind, unaelewa?
Kweli.
Lakini ukiachana na hicho, soka letu halijakuwa kwa kiasi cha kuattract hizi powerful brands. Hizo sasa naongelea international, kwamba kwa nini watu wampe endorsement Saka au Harry Kane ya Skechers na wasimpe Mbwana Samatta?
International, yeah. Yeah.
Ni kwa sababu in all honesty Skechers haitauza sana sana Mbwana Samatta akiwa ni ambassador wao hapa nchini kuliko wakimpa Harry Kane kwenye endorsement. Kwa hiyo tunahitaji watu wawepo kwenye hizo podiums za kufanya maamuzi, watu ambao wanaweza kalink hizo markets.
Yeah.
Kwa mchezaji anaweza kawa na wakala ambaye ana deal moja kwa moja na maslahi yake ya uwanjani.
Yes.
Lakini ndani ya management kuna mtu ambaye anadeal na branding yake, kuhakikisha anazungumzaje na waandishi wa habari, kuhakikisha sehemu anazoapia ni za namna gani.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini apart from that, institutions lazima zikubali kwamba kitu kikubwa nchini sasa hivi ni mpira wa miguu.
Yeah.
Kwa ni lazima waamini katika engagement ya mpira wa miguu.
Mm.
Leo hii ukimzungumzia Feisal Salum unamaanisha kila weekend anazungumzwa kuliko mtu yoyote.
Yeah.
Unaelewa? Na ni kwa kucheza tu mpira.
Very true.
Watu wengine watahitaji kufanya videos, watu wengine watahitaji kufanya appearances, watu wengine watahitaji kufanya press conferences.
Yes.
Lakini week in week out lazima Feitoto awe na engagement almost a million.
Imagine.
Unaelewa?
Yeah.
Tunazungumzia watu kama kina Saadun, kina Ya Zaid, tunazungumzia hivyo.
Mm.
Kwa hiyo watu waliokuwepo kwenye hizi boardrooms za kufanya maamuzi haya lazima kama wanavyotaka kuwekeza kwenye mpira wakawekeza labda kuja na maligi ya taasisi zao, lazima wawekeze kwenye hizi personalities.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tutawalaumu bure tu hawa wachezaji ambao maishani mwao wanachokijua pekee ni
Yeah. Na kucheza mpira.
kucheza ule mpira. Mimi ni mshabiki mkubwa wa Lionel Messi.
Okay.
Kwa hiyo nikimuonaga hata kwenye ubalozi wake najua huyu sio jamaa amekuwa trained yani.
Eh.
Yaani sio michongo yake, lakini sasa unaona mitangazo anayopata ni kwa sababu the team behind inafanya kazi iliyotukuka
Eh. Inafanya kazi. Kwa hiyo we need to have a team yani, kwa sababu kufanya
kabisa. Yaani mchezaji lazima apate timu, apate timu.
Na institutions pia kusaidia.
Kuamua kwenye boardrooms lazima atoke game changer mmoja akaamua, bwana, kuanzia leo ta matangazo mawili au matatu kwenye mwaka lazima atakuwa anaendeshwa na mchezaji mpira.
Yeah. Mm.
Trust me, engagement ya mpira ni kubwa nchini kuliko kitu chochote.
Sana. Sana sana sana.
Na tuna AFCON inakuja 27.
Yeah.
Kwa lazima ukiingia kwenye city branding leo unakutana na Samatta, kesho unakutana na Morice Abraham, kesho unakutana na nini, kesho unakutana na nani.
Yeah. Very true.
Unakutana na watu wote kwenye mabillboards.
Yeah. Kabisa.
Ndio.
Kwenye kuna ile namna ambavyo wachezaji wanakuwaga, unaona mchezaji ametoka labda Uganda au ametoka labda sijui Mali au sehemu fulani, the way ambavyo coverage yake inavyokuwa ni tofauti kabisa na coverage ambayo anakuwa anaipata mchezaji ambaye pengine amesajiliwa kwenye club ndogo kutokea Tanzania, au sio bana, afu kaenda kwenye hiyo timu kubwa, the way ambavyo anavyopokelewa, unaona mbona ni afu mbona kama jamaa ana uwezo mkubwa kumzidi hata huyo mshikaji ambaye anatoka wapi sijui Mali sijui sehemu gani.
Yeah. Ndio. Nakumbuka tulikuwa tunaongea hichi kitu, nafikiri brother mmoja nilimwambia pale, hatuamini kwamba sisi ni bora kwenye chochote kile tufanyacho.
Yeah. Yeah.
Hatuamini kwamba sisi ni bora, hatuamini kwamba Mtanzania mwenzangu ni bora kuliko mtu yeyote wa nchi nyingine.
Mm. Yes.
Tunajichukulia poa, na tunajichukulia poa, na imejenga hofu ya hata wenye uwezo wakijitokeza kuwa na uwezo wanakuwa ni maadui.
Eh. Mm. Eh.
Unaelewa kwamba bwana, tumekubali huyu ndo msanii bora wa kuimba, hatuhitaji kumfanyia ushindani.
Mm, mm. Yeah.
Tunaweza tukawa na wasanii wawili bora, unaelewa?
Yes. Very true.
Tumekubali huyu ndo mchezaji bora nchini, hatuhitaji kumshindanisha na mtu mwingine, hatuhitaji kumbrandi mtu wa nchi nyingine, kwa sababu kinachotokea, uchumi wote wa mtu anayekuja kutoka nje ya nchi unaenda kwao.
Mm. Kabisa. Mm.
Unaelewa? Tunachokifanya, tuna build personality za nje kuliko kuwekeza kwenye kwetu sisi. Ni kwa sababu tuna hofu na kuamini kwamba sisi sio bora.
Yeah. Mm.
Lazima tujicheki mara mbili. Unaelewa?
Mm.
Mimi naambia watu, naamini tumetengeneza product bora, sio kwa sababu labda ni mimi naiongelea kwa sababu ni biashara yetu.
Yeah. Mm.
Hapana, ni kwa sababu timu ya Mtibwa wenyewe mwaka huu branding ambayo tuliifanya ni bora.
Yeah.
Mtu yote mwingine anaweza kawa ameamini, labda nishakutanaga na watu wanasema bwana AFIKI ni ya nje ya nchi, ni ya wazungu labda.
Eh.
Huko mimi nimechili na wasikiliza tu.
Hawa si wanapewaga mitaji tu hawa.
Unaelewa? Kwa hiyo ni ya wazungu, yani so wa Tanzania wale.
Yeah.
Lakini sisi wenyewe tunaweza. Sisi ni bora.
Mm.
Tanzania kuna vipaji vingi sana. Mimi nilikuwa nazungumza na wakala mmoja.
Mm.
Kwanza shifting inahamia Tanzania kwa sababu kwanza unapata kipaji halisia afu cha bei bora, cha bei rahisi.
Yeah. Mm.
Ukipata kipaji cha Faisal Senegal, mzee wangu, hela itakao kutoka sio mchezo, hela nyingi sana.
Ah, yeah. Ni hela nyingi sana.
Lakini ukija Tanzania unapata mchezaji kwenye kipaji bora, afu unaweza ukakiendeleza na ukakiuza nje ya nchi.
Yeah. Mm.
Kwa ni mindset tu ya kuamini kwamba kuna watu waliokuwa Tanzania ni bora kuliko waliokuwepo nje ya nchi.
Yeah. Mm.
Hawa watu inabidi tuwaendeleze, makosa yao yasiwe highlighted sana kuliko ubora wao.
Yes.
Big time.
PR iwe kubwa sana kwenye kuwekeza katika nguvu zao kuliko makosa yao.
Noma sana.
Ndio.
Ukapata pia nafasi ya kuweza kufanya kazi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje ukaaminika, ukapewa kazi na ukaweza kudesign kile kitenge ambacho ulikuwa umemtengenezea Mama Samia?
Ndio. Ndio. Actually tulipata nafasi kupitia program ya Imbeju ambayo ni ya CRDB Bank ambayo ina support startups.
Okay. CRDB. Yes. Yeah.
Kwa hiyo tulishirikishwa kwamba kuna opportunity kupitia Wizara ya Wanawake kupitia Mheshimiwa Waziri Mama Gwajima kwamba kuna opportunity kwamba siku ya wanawake inafanyikaga mara tano, inafanyika kila mwaka, lakini baada ya miaka 5 ndio inafanyika kitaifa.
Mm. Yes.
Kwa hiyo leo hii mwaka huu kwa bahati nzuri imetokea wakati rais ni mwanamke, kwa tunaweza tukafanya kitu gani?
Yeah. Uh-huh.
Na unavyojua nchi yetu haina vazi la taifa, unaelewa?
Mm.
Kwa sisi tulipropose design yetu kupitia sketching ya uso wa Mheshimiwa Rais, na tukajua kabisa kwamba moja ya kitu kinachomtambulisha, kama leo hii ukiambiwa kuhusu Mwalimu Nyerere utakumbuka kifimbo chake, lakini unavyoambiwa kuhusu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan unazungumzia haiba yake ya kuvaa hijab.
Mm-hmm. Yeah. Okay. Mm-hmm. Kifimbo. Mm. Hijab.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa accessory ambayo imetuguide kwenye kuja na ubunifu ambao tuliifanya.
Mm.
Kwanza tulikuwa tunaishukuru sana kwa sababu tulipata hiyo nafasi kupitia Imbeju na ubunifu wetu ukakubalika, na hivyo ndio ambavyo nafasi ilitokea.
Okay. Mm. Yeah.
Kwa bahati nzuri pia na ofisi ya Mheshimiwa Rais iliona kile ambacho tulikifanya na mpaka ikatokea yeye kukivaa katika siku ya wanawake ambayo ilifanyika mwaka jana Arusha.
Yeah. Mm. Mm.
Ndio.
Imefungua fursa kiasi gani?
Imefungua fursa kubwa kutokana na watu kuiamini.
Mm.
Nguzo kubwa ya mauzo ni mtu kuamini katika biashara anayoifanya.
Mm. Yeah.
Then baada ya hapo sasa ni wewe utakavyo market na kufanya repetitive sales, kuuza kwa mara nyingi unavyoweza.
Mm.
Kwa hiyo ilitengeneza uaminifu, kwa sababu mimi nishaendaga sehemu wakaniambia, "Ah, wewe ndo AFIKI."
Yeah.
Unaelewa? Tuko tunategemea jamaa kubwa kweli, yani mzee, mtu mzima kweli, unaelewa? Kwa hiyo ilitengeneza uaminifu huo, na ukiaminika ndo inakuwa rahisi hata watu kukurifaa kwenye sehemu zingine kwenda kufanya kazi.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo moja ya fursa kubwa ni kuaminika.
Mm.
Watu wanaamini katika product yote ambayo tutaileta sokoni itakuwa na ubora na uzuri na wa kipekee.
Yeah. Mm. Kuna ishu ya jezi za Taifa Stars ambazo watu wengi wamediss sana kwamba inakuwaje jezi zetu za timu ya taifa zinajirudia mara nyingi yani kwenye michuano ya AFCON.
Ndio. Ndio.
Nini inakuwa ni changamoto pale?
Nafikiri kwenye upande wetu, uelewa wetu ulikuwa unazungumzia, ukiachana na ile AFCON ya Morocco, kuna AFCON tulifanya Ivory Coast, eh?
Mm. Yeah, Ivory Coast, yeah. Na,
Sisi tulikuwa contracted kwenye ya Ivory Coast, unaelewa, kama tutengeneze training kits, unaelewa, na traveling kits, kwa sababu nchi yetu haina vazi la taifa, unaelewa.
mm-hmm. Yeah. Mm. Okay. Mm. Mm.
Hiyo ni story for another day.
Yeah, sort of another day.
Kwa hiyo tuliuza intellectual property yetu kwa mzabuni mkuu ambaye ndo Mr.
Yeah. Oh.
Sunderland, sio?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mzabuni yeye ndo ana maamuzi atupeleke Morocco na nguo hizo hizo au abadilishe.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini baada ya sisi kukabidhi ile michoro kwenye AFCON ya Ivory Coast, hatukuwahi tena kufanya kazi ya Taifa Stars.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo the decision ya yeye kushift kwenda mpaka Morocco, labda yeye kwa biashara yake aliona ni iko sahihi, unaelewa?
Mm. Mm.
Sasa sijajua tenders zinavyokuwa evaluated, labda inaruhusu yeye kufanya hivyo.
Yeah.
Hiyo inatokana na biashara yake, lakini sisi tuliuza intellectual property kwenye AFCON ya Ivory Coast, na sisi tuliuza sio kwa kujua kwamba itaenda kutumika kwenye AFCON ya Ivory Coast.
Ni biashara. Okay. Mm. Mm, mm, mm.
Nakumbuka ilikuwa kwenye qualifiers, kwa zilihitajika ujezi kwenye qualifiers za training na nini.
Okay.
Ndio maana hata tulivyozidesign tulizidesign kwenye mazingira hayo.
Mm.
Kwamba zitatumika kwenye traveling za hapa na pale, lakini sio main agenda kwamba zitatumika kwenye traveling ya AFCON.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mzabuni ndo anaamua yeye bwana atatumia design nyingine, labda kwa sababu aliipenda sana na watu waliipenda akaamua itumie pia kwa Morocco.
Yeah.
Yes.
Kufanya kazi na hivi vilabu vya Tanzania, especially club ya Simba na Yanga, of course kuna mvutano mkubwa sana wa kihisia hapo kama ambavyo unasema kihisia, lakini pia na biashara kwa namna moja au nyingine.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Inasemekana kwamba deal yako ambayo ulikuwa umeipata ile ya Simba ndio ambayo ilikuwa ni ya Yanga I think, ndio ambayo ilisababisha wewe ukose deal nyingine.
Ndio. Ndio, ndio. Okay. Kama mwanzo hapo nilivyosema, AFIKI tunatengeneza system. Unaelewa, hii ni taasisi kama taasisi nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo kama leo hii Man United inaweza kafanya kazi na Adidas na Arsenal kafanya kazi na Adidas. Unaelewa, na hawa ni watu ambao hawapendani.
Yes.
Ndio kitu ambacho tunakibuild AFIKI. Hatutaweza kucontemplate labda kwa sababu wapo walio kwenye AFIKI wanaishabikia Yanga, basi tugawe design bora kwa Yanga na tukaacha design bora kwa Simba.
Yeah.
Kwa hiyo tulichokifanya kwa Simba ni kwamba tuko kazini tukafanya design ya Simba. Yanga walivyokuja mezani, kwa bahati nzuri ambao au kwa bahati mbaya hatukufika kwenye makubaliano ambayo yalitufanya tufanye nao kazi. Na sio kwa sababu tulifanya kazi ya Simba, kwa sababu sisi tutahukumiwa kwa ubora wa kazi na sio mapenzi ya club.
Okay. Yeah.
Kwa sisi AFIKI, mteja yeyote anayekuja kwetu ni kazi. Sisi sio mashabiki wa hizi, AFIKI sio mashabiki wa hizi timu. Waajiriwa wake labda ni mashabiki wa hizi timu.
Hizo timu. Yeah.
Kwa anayekuja tutamservice kwenye ubora ule ule na mtu mwingine.
Zipi ni the best quotes za biashara ambazo wewe unaishi nazo, lakini pia ungependa pengine hata mtu ambaye sasa hivi anaitazama Ghetto apply hizo quotes na zinaweza kumpa impact au zikaleta mafaida kwenye kila anachokifanya sasa hivi?
Niko na quotes mbili. Kuna quotes moja iko, unajua timu ya San Antonio Spurs.
Yeah.
Nisoma kwenye kitabu kimoja, wanasema ukiingia kwenye locker room yao wanakwambia yule jamaa alikuwa anamwangalia mpasua miamba. Mtu yote anayepasua miamba au mawe makubwa, akiwa anapasua ule mwamba, anaweza kaugonga hata mara 100, unaelewa, bila kuona utofauti wowote ule. Lakini yule mtu akiugonga ule mwamba mara 101, ule mwamba ndo unapasuka wote.
Yeah.
Hiyo inakueleza kwamba inawezekana kila siku unapofanya hatua zako unaweza usione utofauti, lakini ile one day ambapo utaihit ndio inaweza ikawa ndo mabadiliko yako yote ya kimaisha.
Ya kimaisha. Wow.
Unaona, sisi tumefanya freelancing for almost 8 years, lakini imetuchukua miaka 8 kuja kufanya kazi ya Taifa Stars.
Yeah.
Japokuwa kila mtu ana muda wake duniani.
Of course.
Kuna mtu ana mwaka mmoja, kuna mtu anachukua miaka 60 kama mzee wa KFC. Unaelewa? Kuna mtu anachukua miaka 2, lakini continuous improvement, hatua kwa hatua, ndio inajenga kitu ambacho kilicho bora.
Yeah. Wow.
Ya pili, Mr. Togolani Mavura anakwambia kila mtu kwa karama yake, kudra na kadri yake.
Yeah.
Kwa hiyo karama ni kipaji ambacho kila binadamu amejaliwa nacho. Kukitambua ni vitu viwili tofauti, lakini kila mwanadamu ana upekee wake kwa kile anachokifanya.
Yeah.
Kudra ni Mwenyezi Mungu, kwamba chochote unachokifanya jua Mungu ndo mtoa yote.
Yeah. Of course.
Riski hailazimishi. Unajua wanafanya nakwambia hata ukiiforce itapotea, ili mradi
Yatimie maandiko.
yatimie maandiko. Kwa kila kitu ambacho unamtanguliza Mwenyezi Mungu, anaweza sikupatie kwa muda ambao unautaka kama mwanadamu, lakini kumbuka kwamba yeye huwatunuku fungu jema wale wenye subiri.
Yeah.
Lakini pia kadri uwe na kiasi.
Yeah.
Unatamani bilioni 2, bilioni 5, bilioni 10, uwe na kiasi, kwa sababu huenda vikakufanya uwe mtumwa wa vitu ambavyo vinaweza vikaumiza nafsi yako au amani yako.
Yeah.
Kwa kila kitu unachokifanya kiwe na kiasi. Kufanya kazi, starehe, kufanya kila kitu chochote unachofanya duniani kwako lazima uwe na kiasi.
Yeah.
Yes.
Yeah. Noma sana.
Kwa hiyo hizo ndo quotes ambazo
Unaishi na
zinanifanya niweze kuamka asubuhi na kupambana. Naam.
na kwenye biashara falsafa zako ambazo unakuwa unazitumia, unakuwa kuna mtu mwingine anaweza kawa labda ni mkakasi sana, lakini zipo falsafa ambazo zinakuguide yani kwenye biashara na kitu ambacho unakifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni zipi?
Falsafa yangu ni moja, quality over quantity. Yaani ubora kuliko idadi. Naelewa. Biashara zinatofautiana, lakini zinatofautiana.
Yeah.
Ndio maana hata kwenye fashion madesigner pia wanatofautiana. Unaelewa, kuna ready made fashion designer.
Yes.
Unaelewa, unaongelea kina Zara. Unaelewa, kuna private, kuna hizi fashion designers ambazo ni wa high end fashion designer.
Yeah,
Unaongelea ni madesigner ambao wako Gucci.
Of course.
Unaelewa, gauni moja linaweza likawa la milioni 50, lakini Zara anaweza kauza gauni moja 100,000.
Yeah.
Unaelewa, kadiri na quantity zaidi kuliko quality. Lakini sisi kwa AFIKI tunaamini sana kwenye quality over quantity.
Yeah.
Unaelewa, hata jezi za Mtibwa tulizofanya tumezifanya kwa limited editions ili kuipa ule thamani kwa mteja kwamba ukivaa siku hii leo hii ukinunua jezi ya Mtibwa huenda usiende kuja kuiona tena, au hata mtaani kwako unaweza kukutana ni wewe mwenyewe.
Kabisa.
Ni maksudi tu kukupa ile exclusivity ya wewe kuona kwamba ulichokivaa ni cha thamani.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo mimi ndo falsafa yangu kabisa.
Ni falsafa zako.
Vitu vingine najifunza day by day.
Yeah.
Siaminiki sana kwamba kuna business plan ya kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 5, si mwaka wa 10, sababu ujasiriamali bwana unaweza kwa kusurprise any moment. Kuna kitu kujipanga nacho unabidi uadapt. Kwa hiyo ni day by day vitu vingine tunajifunza.
Faster. Yeah.
Yes.
Brands kubwa duniani kama labda Gucci, kama LV, Chanel na vingine zingine zinatumia wasanii wa muziki kuwa ma creative directors kwenye brand zao.
Ndio. Ndio.
Yani inakuwaje brands kubwa kama zile zinawaamini wasanii na why kwetu hai apply sana?
Inatokea kwa mfano utataja mifano which unaweza kuongelea ba Kanye West, ukaongelea Pharrell, ukaongelea yeah, Kanye West and Pharrell.
Yeah. Yeah, Kanye, yeah. Central Cee pia, Central Cee anafanya na brand fulani kubwa sana.
Yes. Sasa kuna vitu viwili.
Yeah. Yeah.
Kuna either kufanya uambassador ambao ni unakuwa na limited time, unakuwa na collection yako labda, na wewe sasa kufanya uwe mkurugenzi mkuu, creative director, kama Pharrell alivyokuwa na Louis Vuitton, unaelewa, Kanye West alivyokuwa Adidas.
Yeah. Okay. All right.
Ni kwanza wanaamini mziki unazungumza zaidi kuliko kitu chochote duniani.
Yeah.
Kwa hiyo it's a win-win situation.
Uh-huh.
Lakini pia ili waweze kukupa hizo fursa ni lazima uwe affiliated na wao. Uwe ni mtu ambao unaweza ukaendana nao.
Yeah.
Hawezi kumchagua tu any artist kwa eneo lolote lile wakafanya nao kazi. Japo kuna brand ambazo zinadili kwanza na popularity yako.
Yeah.
Kwamba bwana huyu sasa hivi ndo ana hit, kwa tutafanya collaboration naye.
Yeah.
Collaboration zile anaweza kafanya msanii yoyote kutokana na machaguzi ya taasisi zao.
Yeah.
Lakini ili wewe kuweza kukuamini na brand yao kama creative director, kwanza lazima uwe umejiprove kwa miaka na miaka. Watu wanasahau Pharrell huyu huyu ndo mtu ambaye amefanya Adidas Superstar. Unaelewa collection ya Adidas, unaelewa.
What is it? Yeah.
Ndo leo hii ameenda kuaminika kwenye high end kama ya Louis Vuitton.
Louis Vuitton.
Watu wanasahau kwamba Kanye kabla hata ya kuingia Adidas alikuwa kwenye team pamoja na Virgil Abloh.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hii imemtengenezea hiyo CV ya kuweza kuaminika hata akaja kuwa na cheo kikubwa kwenye kampuni ya Adidas.
Yeah.
Kwa hapa kwetu ni kwanza lazima tuwe tuna hizo brands. Lazima AFIKI ikue kwa kiasi kwamba ikaweza ikafanya kazi na Jay Melody, unaelewa, ambazo unazihesabu local brands zenye muscles hizo, unaelewa.
Yeah.
Kwenye street leo utataja African Boy, utataja Born to Shine, unaelewa, unazihesabu, lakini bado hawawezi kufanya hizo collaboration kwa sababu bado hawajafika kwenye hizo reach za kuweza kuwa na wasanii ambao watawapa popularity hiyo.
Yeah. Yes.
Kwa ni lazima kwanza Watanzania wa empower hizi brands kuhakikisha kwamba wanazinunua product za hizi brands ili kesho na kesho kutwa iwe rahisi hizi brands kuendorse.
Yeah. Yeah. Yeah.
Leo hii AFIKI tukitaka tuje na bidhaa yetu tukamwendorse labda mchezaji wa Yanga, tukamwendorse mchezaji wa Azam, ni kwa sababu Watanzania waliweza kutuamini na wakatukubali tuweze kufanya nao kufanya kazi na wakanunua bidhaa zetu na tukaweza kupata hizo muscles za kuweza kufanya endorsement na msanii yote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
The best designers of all time kwako.
Ndio. Ndio. Best designer of all time.
Maybe unaweza ukanitajia hata watatu au wanne au watano wewe mwenyewe.
Okay. Unaongelea Ralph Lauren.
Huh?
Huyo mimi nampenda sana.
Ambaye amedesign Polo.
Polo.
Okay.
The famous Polo. Unamwongelea Laduma Makosa Laduma, ambaye Laduma Coming Back to America 2 ndo amedesign yote.
Yeah. Wow.
Naelewa.
Watatu, wako wengi. Lakini watatu Tom Ford.
Tom Ford.
Yeah. Tom Ford. Tom Ford master sana. Yes. Lakini wanne, honorable mention, kuna mtu anaitwa Oswald Buteng. Yuko UK. Nafikiri yeye ndo anafanya hizi kazi za British Airways.
Oh.
Kamtafute huyo jamaa, noma sana.
Ah, itabidi nimtafute.
Mtu mbaya sana kwenye suti, Mghana lakini amezaliwa UK.
Oh.
Yes.
Bana.
Mtu mbaya sana. Mtu mbaya sana. Kwa hiyo hao ndo watu ambao mimi nawakubali kusema ukweli.
Kwenye design.
Yes.
Noma sana. Ghetto Boy ambaye anakutazama hapo sasa hivi AFIKI, ana ndoto za kuweza kufanikiwa lakini pengine hajui aanzaje, au Ghetto Girl pia. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Mimi kitu cha kwanza naweza kumwambia, zungumza na Mungu. Mungu anakupa clear vision, chief. Unajua sisi ni vessels, eh?
Yeah.
Yaani sisi sio kitu. Mzee wangu. Sisi hatujibuni wenyewe.
Kabisa.
Sisi sio kwamba ni watu hodari, sisi ni watu bora. Mawazo yote haya yapo sababu kwa nini unafanya unachokifanya. Kwa nini leo John wewe ni presenter?
Yeah.
Ni kwa sababu Mungu ameamua hiyo ndio iwe path yako.
Kabisa.
Mbeleni unaweza ukajiendeleza ukaamua kufanya, lakini pia Mungu ndo anatoa hicho kibali.
Kabisa.
Kuna nguvu kubwa sana kwenye maombi ambayo inakupa wewe clear vision. Sisi tulivyotoka kwenye freelancing haikuwa njia rahisi, haikuwa ngumu, kutokana na kwamba tuna imani ya kile ambacho tunakifanya na tunaamini katika uwezo wetu.
Yeah.
Lakini kupitia maombi mimi binafsi ambayo niliyafanya, unaelewa, ilinipa clear vision ni nini napaswa kufanya.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo cha kwanza ndio hicho kwa maombi. Cha pili, kutana na watu. Yaani kizazi hichi kwa bahati mbaya unaweza ukaingia SGR safari ya Dar to Dodoma usiongee na jirani yako.
Headphone nyingi.
Mpaka unafika, unaelewa? Kumbe ulikaa pembeni mkurugenzi wa NSSF ambaye anaweza akakupa tenda ya kufa mtu. Unaelewa? Sasa baraka yako iko to the next person. Yaani hautakutana na Mungu uso kwa uso.
Yeah.
Chief. Mpaka kufa kwetu, chief.
Kabisa.
Au sio? Sijui watu wanaosema wanakutana nao, mimi sijui kusema ukweli. Sielewi. Lakini binadamu mwenzako ambaye alisema Bwana nimemuumba, nimeumba kwa uso na mfanano wangu, ndio baraka yako ipo. Kwa hiyo kutana na watu, jiamini, izungumzie biashara yako, ipende. Unaelewa? I make sense unampost Chris Brown alafu uamini unachokifanya.
Yeah.
Ujiposti wewe mwenyewe, posti kazi zako wewe mwenyewe. Unaelewa? Vaa kitu chako kama unauza, hata kama ni sendo.
Yeah.
Kwenye sehemu ya public, nenda na bidhaa yako. Hakuna atakayeamini katika product yako kama haoni wewe hauiamini.
Kabisa.
Unaelewa?
Very true.
Kwa hiyo mambo mengine yanajipa. Hakuna, yani hakuna countable unasema utafanya moja, utafanya mbili, utafanya tatu.
Yeah. Kwamba lina maelekezo.
Unaelewa? Mambo mengine baada ya hapo yanajipa. Kwa hiyo ni Mungu, jiamini. Baraka yako iko kwa mtu mwingine.
Yeah.
Anza kwa hatua.
Nice, man.
Mdogo mdogo. Mdogo mdogo.
Bana, maneno fulani mazito sana.
Ndio. Ndio.
AFIKI, man, thanks so much for your time, my guy.
Nashukuru Brother John.
Yeah, najua tumekuwa na time ya kupiga story hapa kwa sababu mimi nitamani kuweza ku amplify zaidi kwa sababu unajua huko nyuma ya kamera, nyuma ya designing, so mambo ya kuonekana sana kazi zako wewe, anyway kazi zinaongea.
Ndio. Ndio.
Lakini nikasema hebu leo tuongee, tupige story na watu waweze kufahamu vingine ambavyo vinanili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Na yo man, ilikuwa ni Ghetto Podcast, hivi ndivyo ambavyo tuna sign out today. Shout out kwa Tutume ambao wana make sure kwamba vitu vyovyote ambavyo unahitaji kuagiza, mizigo nini, AFIKI wewe unafanya design na nini, ukitaka kufanya kupeleka mzigo labda kwa client au nini, basi watume Tutume, wao ndo kazi yao kubwa kufanya, au sio bana?
Ndio. Sawa. Tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo.
Yeah man, shout out to my crew and everybody.
Tutafanya hivyo.
Love man.
Shukran sana.
Peace.